Aswani hata nyie ametisama, watu walikuwa wanaangalia kwenye feletition ametisama. Mi leo nitakuwa sina maneno nyingi, ila nataka kumwambia ile msamini wa Simba ajifunze kupitia Yanga, aache kung'ang'ania tu Mo Mohamed, aache kung'ang'ania tu, afanye ile mabadiliko kama Yanga atapata atafikia sisi. Sasa hivi tunawaambia Simba wajifunze kupitia Yanga, hatuna maneno mingi. Mpira wameona mechi zote ambazo wamecheza, jinsi watu wamesajili, jinsi ile transformer inavyofanyika, ile transformer ndo mmepatia mmekosea?
Hivyo hivyo.
Ile transformer amefanyika. Yanga ni kitu ingine, amefanya vitu vya ajabu, ameishangaza dunia nzima. Simba wajifunze kupitia Yanga.
Tanzania kuna timu mbili ambazo zilikuwa zinawakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Kulikuwa kuna Simba ilikuwepo kwenye Champions League na Yanga ilikuwepo kwenye shirikisho. Simba jana imeaga mashindano, Yanga amepiga hatua. Misimu minne mfululizo Simba ameishia pale pale, ila Yanga kaanza msimu wa kwanza amesonga mbele. Hii inaashiria nini?
Hii inaashiria ya kwamba Simba yani hiyo ndo sehemu yao na ndo wataishiaga hapo hapo milele daima, amina. Na Yanga ni wa kwenda mbele, labda wafanye hayo mabadiliko ambayo mimi amesema hiyo transformer umeme uwake. Wameloga leo hati mpaka umeme amekatika. Lakini sisi akasema hapana, tukapiga kuna dua moja inaitwa Surati Twairan Leomania au Surati Kuwait, ile mataa akawaka, au Surati Momonyoko mataa akawaka. Bila hivyo leo game ilikuwa anaisha, alafu sijua amusi angeamuaje, wangeona usembe ya kwetu, alafu sisi angekuaje? Si angenyimwa nafasi. Alafu kama ananyimwa nafasi sisi anaonekana tena hakuperform. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, dua simefanya kazi na wale waliongetenesa umeme amefanya kazi, umeme ukawaka. Ila ile manager wa uwanja awajibike. Kwa sababu gani? Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ya tatu ile wakati anacheza na Uganda, sisi ilitokea hivi hivi, ilikaibika nchi nzima. Mpaka Mama Samia labda alikuwa anaangalia akaona natokea nini tena? Wao wanafanya service. Tunawashauri wao. Wao wanafanya service za uwanja.
Kwa washauri wafanye service ya uwanja.
Wao wanafanya service za taa sababu, au kama atashindwa kabisa, wakiona kama bado kuna tiyangiyang, kuna maujanja huko, kuna mashokolowinya warara, achezeshe game hata saa 7 ili tusiaibike kwenye umeme. Ile ni aibu kubwa sana kwa nchi.
Dunia nzima inaangalia.
Au kama inawezekana wamwachie Alice, anaweza akarekebisha mambo.
Kama wanashindwa kabisa wamwachie GSM. Sema Yanga kwa Kimasai, mimi naongea na translate wewe.
Aya.
Sema Yanga Kwa Kimasai
Yanga.
Wewe sema kwa Kimasai.
ndo timu ya dunia.
Aya. Yanga.
Sema, ndo timu ya dunia.
Ndio ndimu ni ndimu ya dunia.
Na Yanga
Ni nyanari ndimu ya dunia.
Yanga anakuja kuleta mapinduzi.
Te eloto Yanga ya umapuntizi.
Simba watakoma.
Migili Simba.
Sisi Wamasai
Yo Kirmasai.
tunachinjaga Simba.
Ngeki yengo olowuaru.
Tunauaga Simba.
Kiaro olowuaru metua.
Kwa hiyo Yanga wote
Yanga yote, Yanga pookin.
ni Masai.
Yanga pookin Irmaasai.
Kwa hiyo sisi tunaua Simba.
Yiolo yiok nikiar olowuaru keki.
Simba hatuwezi.
Mikindimu.
Labda atumie uchawi wao wa kusima taa uwanjani.
Mailo kindimu ayau entoki esakutore.
Yanga oye!
Yanga yoye.
Tumemaliza kama afuatavyo.
Nimemaliza kama ifuatavyo. Yanga imefanikiwa kuingia nusu finali lakini inakwenda kukutana na Marumo Gallants. Unahisi mchezo utakuwaje? Mtamudu ule?
Kwa kwanza akiangalia game, tunaongelea mpira. Akiangalia game plan ya kocha wetu ile Musungu profesa, mtu mwenye vyeti vya mpira, sio wale longolongo wengine. Game plan ya kwanza wakati anacheza na Simba, Simba akafunga sisi mbili. Wale watu wa Vipers walikuja hapa kuangalia, je, sisi tutachezaje? Tukaficha white kama kwenye pool table. Baada ya kuficha white na leo baada ya kuwapiga wale kwao tuka relax. Tukajua wale wa South Africa atakuja kusoma game yetu. Tukaficha tena white. Tutafungua white tukifika kwao, alafu ataona kitu tunawafanya. Tunaenda kuwakanda. Yanga ni sehemu ya kufanyia watu massage warudi msuri.
Kwa hiyo mara baada ya kuweza kufuzu unaiona wapi? Tunaishia nusu fainali ama tunakwenda kuleta kombe?
Sisi sasa hivi malengo yetu ni kuchukua kombe kabisa, ili tufunje rekodi, tuale kimdomo mdomo ambao wanasema sisi tuko kombe la Lusa, wakati kombe la Lusa wao walienda South Africa wakaloga wakawasha na moto. Sisi tunataka iondoa ile kimdomodomo ile tiyanginya, nataka ondoa ile. Tukishaondoa ile tiyanginya ndo watajua Yanga ni timu ya kimafaita. Yanga ni timu ambao ana mipango endelevu. Wakiangalia ile transformer kama Mwaso alivyokuambia, Yanga ni timu nyingine duniani hakuna tena. Sisi sasa hivi watu fananishe tu na Arsenal, ndo kitu ambacho anafuata kabisa.
Huyu mwanangu sana. Waelezee mimi mwanao kivipi?
Huyu mwanangu kwanza msikitini, hii mtu ni msikiti na yeye.
Mtu wa ibada.
Mtu wa ibada. Sione hivi mandefu kama Osama bin Laden, ni mwananchi.
Lakini mwananchi huyu
Ila huyu mtu anapenda sana Yanga. Yaani hapa alikuwa na vidonda tumbo. Hii game ya leo amekuja vidonda ameisha.
amepona.
Amepona kabisa.
Matokeo mengi yanatokea, kufungwa, draw au nini, lakini ndugu zetu wametoka, na sisi Yanga ndio timu ambayo inaenda kuwakilisha nchi. Yanga inakwenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo natakiwa tuisapoti timu yetu huko mbele tunapoenda ndio tunaenda kupambana zaidi, umeona? Kwa hiyo Yanga inakwenda kuwakilisha nchi. Pigwa, wanapigwa. Yoyote anayekuja mbele yetu tunapiga. Hatuachi mtu yoyote anayekuja mbele yetu kipigo.
Ile ni timu ambayo ilifanya vizuri sana kuanzia ilipoanzia mpaka hapa inapoenda sasa finali.
Sisi yani tunafanya sisi yani tunafanya vibaya.
Tofauti na timu ambazo mlikuwa
Sisi kwani timu yetu inafanya vibaya?
unayo matokeo ya
Timu yetu sisi inafanya vibaya.
wa South Africa hao ambao mnakwenda kukutana nao.
Yanga ndio timu bora. Yanga ndio timu bora jamani, tusiongee sana. Tukawakilisha nchi jamani. Yanga inakwenda kuwakilisha nchi. Yanga inakwenda kuwakilisha nchi jamani.
Lakini ushindi ambao umeupata leo uliutarajia binafsi?
Of course nilijua kutufunga hawezi. Hata ile mechi ya dabi wametufunga kwa sababu ya uchawi wao, sio wao wenyewe.
Watu walihisi kwamba leo mkiwapiga mvua nyingi sana ya magoli, lakini haikuwa hivyo. Mmefeli wapi?
Lakini tufunge tusifunge tumefanya nini?
Kipi ambacho kimekwamisha leo mjashinda kwanza?
Magoli tumeona tuyakosa mengi, lakini sio tatizo. Tufunge tusifunge nini?
Mmeingia sawa, lakini leo mmefeli wapi? Mbona watu
Jamani, mimi na hakika nyi watu ni Simba.
watu hawajatarajia kwamba
Nyinyi ni Simba kwa sababu mmekazania sana hili swala. Nimeshawaambia Yanga ni timu bora. Tumefuzu, tumeenda.
sawa.
Waliobaki na timu mbovu, ndio maana wamebaki. Sisi tuna timu nzuri ndio maana tumeenda.
Wape pole watani wenu ambao jana wao wameaga mashindano rasmi.
Leo hatulali leo. Leo hatuwezi kulala na kesho hamna kazi. Leo hatuwezi kulala. Usingizi ushakata. Fuse za usingizi ushakata hapa. Leo tupo nje mpaka asubuhi.
Umeingia nusu finali, pressure inazidi kuwa kubwa zaidi kwa hiyo.
Hakuna pressure baba, sisi tunapiga kila anayekuja mbele yetu. Pressure hiyo hamnaga. Kila anayekuja mbele yetu si kipigo.
Na kwa kifupi, profesa kabadilisha mbinu, sababu tunashindia ugenini. Nyumbani wakija
Kwa wale ambao labda wafahamu, hebu waambie tofauti ya Simba na Yanga ipo wapi?
Yanga timu kubwa, Simba timu ndogo.
Ukubwa lakini tofauti ya makombe hiyo
Ni ukubwa, si ndio nilokupa? Wewe umetaka ni ukubwa. Yanga timu kubwa, Simba timu ndogo. Yanga imeenda, Simba imebaki. Sisi tunawakilisha kimataifa babu. Na tunawakilisha nchi. Unajua hii swala tunacheza hapa, unajua nchi nzima iko hapa unajua. Umeona viongozi kama ulivyoona. Kwa hiyo swala letu tunalowaambia kwamba Yanga ni timu bora, basi tumemaliza.